Sajili Wilson Esomba sio namuita Onana, aache kucheza na jukwaa. Mwenzie Inonga anacheza na jukwaa akishafanya kazi kubwa. Nimeona kuna muda pale kona inaenda kupigwa naambia watu wasimame. Kuna muda alikuwa anafanya utoto wa kipumbavu kule na mashabiki muda mechi inaenda. Wewe as professional umekuja Tanzania kucheza mpira wa miguu, zile kelele acha. Na hawa majamaa mimi nawaambia waachane na ile mechi ya Power Dynamo. Hivi ndio vinjonjo vya NBC Premier League. Hawana, yani hakuna timu dhaifu. Wanaenda kukutana na timu ngumu sana, sio Power Dynamo ile waliocheza nao Jumapili, ambao wamewalipa hela, sijui wamewasafirisha, wamewaleta Bongo, kila logistics zote wamewafanyia. Usitegemee wataenda kucheza soka safi. Ndio kilichokuwa kimetokea Jumapili. Lakini hii ndio ukweli nawaambia. Huu ndo utamu wa NBC. Hapa haijaanza bado. Hizi ni pazia tu la kufungua NBC. NBC kitaumana. Na mimi naamini tu striker anayefunga goli 10 kule Rwanda na Burundi, NBC itamsumbua tu. Ndio yule jamaa. Na hivi anacheza na jukwaa. Muda sahihi ni muda tu utaamua huyu ni mzuri au ni mbaya. Lakini kwa ninavyomuona hizi mechi mbili ni wa kawaida sana. Yaani ni wa kawaida kushinda hata yule Patrick Sibomana.
Okay, unaweza kumjibia mzee wa saruti, maana naona amezungumza mengi sana.
Mpira una formation yake. Angalia Onana leo alikuwa anacheza namba ngapi? Alikuwa anacheza winga. Winga ni mchezaji ambaye anacheza pembeni. Na katika mpira kocha huwa anampa mtu majukumu yake, inatakiwa ufanya nini katika majukumu yake. Je, umetimiza ambalo alilokupa? Kama umetimiza. Unajua sisi tunapenda kuongea sana, hatuwafuatilia hawa wachezaji wanapocheza mazoezini. Kocha anapokupa nafasi anakuwa ameona nafasi yako mazoezini ulivyo perform. Kwa hiyo sisi bahati mbaya sana mashabiki, sisi ndio tumekuwa makocha, sisi ndio tumekuwa wachezaji wa zamani kwamba angepiga vile, ningekuwa mimi. Unaona? Kwa hiyo wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Yani kocha mwachie uwanda wake. Ndio maana kocha alivyoona Onana asilimia kubwa anacheza chenga anaharibu. Mara kwanza anacheza chenga anaharibu, mara pili kocha akaona sasa I think this is the right time kuja nje aingie mwingine. Kocha professional, unaona? Hakumwacha moja kwa moja acheze mpaka mwisho, unaona? Kibu Denis kacheza vizuri, baadaye akaona kama anazidiwa kaenda kufanya sabu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nazungumza kwamba ile rotation ambayo niliyokuwa sina msimu uliopita, ndio maana ukiona Onana amechoka anaingia mwingine. Zamani nilikuwa sina hivyo, yani kwamba akiumia Mzamiru unasema Mungu wangu atakaba nani? Lakini leo hii Fabrice Luamba Ngoma, wow, what a player. Anapiga pasi, yani penetration pass, wewe mwenyewe mpaka unaridhika. Anachukua mali, anaangalia huku na huku, na ndio midfield ilivyo. So midfield ya kucheza upande mmoja na kaa tu upande mmoja, hapana. Kwa hiyo niweze kusema haya yote ni maneno. Msema kweli, Jumapili inshallah biidhnillah tuonyeshane yule aliyosajili, nani kasajili Kalamba Dume na nani Kalamba Garasa. Mbona siyazungumzia Ngushi jana?
Hebu ngoja waulize Baleki yuko wapi? Baleki wa NBC last season ni Baleki wa sasa hizi. Yaani tutaongea, tutaenda, tutarudi, lakini Simba bila Clatous Chota Chama ni Simba ile ile. Angalia pasi alizokuwa anapewa Mzamiru zinakuwa ni off target. Kuna muda Mzamiru sehemu pa kumpa mwenzie pasi anapiga. Yaani ni Simba ambayo ilikuwa imepoteza ladha kiwanjani. Hapo amecheza na mpinzani dhidi ya Singida 14 Gate. Akutana na mpinzani kama Azam FC, mpinzani kama Yanga Africa anaenda kukutana naye Jumapili. Ni kisanga mzee. Jana ulikuwa uwanjani, wote watu hapa wa media wote mnaamini jana mlikuwa uwanjani. Mlikuwa mnaona yao kitu anachofanya, ulikuwa unaona kitu Joyce Lomalisa Mutambala anachofanya. Lazima tu kwenye ukweli tuelezane mtani. Unasifia sawa, lakini nenda kwenye ule uhalisia. Ndio maana umeenda umechagua katika wachezaji wote jana, umemchagua ambaye alikuwa chini ya kiwango. Sikusikii ukimtaja yao, sikusikii ukimtaja Max Nzengeli mpia. Kwa hiyo sometimes tuongee tu ukweli, Simba iko down sana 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 sana. Especially amecheza na mpinzani ambaye Singida. Angecheza na mpinzani ambaye anamweza kama Azam FC, sasa tungekuwa tunaongelea mengine.
Kwa sasa Singida ipo juu kuliko Azam.
Ni mikwaju ya penalty tu ambayo imeamua.
Kwa sasa Singida inacheza vizuri kuliko Azam kabisa, yani. Kwa sababu unajua nini? Nilimsikia Shimuibu anakwambia nina forward moja kama Lukaku anatoka na watatu. Udaleki alivyoingia kwanza ameingia kapigwa tobo, nikasema Sasa mtani ananiambia kwamba angecheza kama Azam.
Naomba ni prove wrong.
Ndo ile.
Naomba ni kuprove wrong. Naomba ni kuprove wrong.
Yes.
Singida sio timu bora kuliko Azam FC, ila Azam FC jana alikutana na kisanga cha timu nyingine.
Kwa sasa
Na ili kukuprovia hili, si mechi ya mshindi wa tatu ipo, yule Singida anaenda kufa zaidi ya chuma tatu.
hapana. Hapana. Ndio. Tupo hapa.
Azam FC anampiga zaidi ya chuma tatu. Hiyo itatosha tu kukuonyesha kwamba tulicheza na mpinzani ambaye ni strong, ambaye ungekutana naye wewe isingefika story ya penalty. Singida watoto wamefanya upuuzi. Kuna muda unamuona ule Andambwile kwanzia ameingia, unajiuliza kwa nini kocha amemfanyia substitution. Na mimi katika kitu ambacho sielewi leo, kocha wa Singida ameniangusha sana. Fundi Yahya Mbegu angeanza kwenye mchezo wa leo.
Ilikuwa ni dhahma, watu wanaenda kuumbuka. Kwa sababu leo ungeangalia upande wa Zimbwe, katika mchezaji wa Simba leo ambaye alikuwa yuko nyanga nyanga ni Zimbwe. On target zote za Singida zimetokea kwa Zimbwe.
Huyo mpira kuona.
Huo ndio ukweli uliopo ndugu yangu. Kwa hiyo majamaa acha endelee kutamba kama penalti tu. Kuna mchezaji wao nimemwona mpaka anakimbia na bendera ya nchini kwake, sijui ni Kongo, sijui ni bendera ya wapi. Hiyo ni mtu amepita tu kwa penalti. Akutana na balala Yanga Afrika lakini yao ujui anakaba au anashambulia. Kitaumana hapa Jumapili.
Akikutana wakati anatumia sentensi shurutia aki ange, akati tayari Jumapili
Anakimbiaga interview huyu.
Watu wanakutana.
tunakutana.
Jumapili mwambie mtani asinikimbie. Kwenye media utamuona.
Na wewe usinikimbie.
Mimi sikimbiagi ndugu yangu.
Inshallah biidhnillah.
Sikukimbia.
Nataka tumalize na jambo moja hapa.
Yes.
Nataka uniambie usajili uliokuvutia kwa mtani, uniambie usajili uliokuvutia kwa mtani. Tuanze na nani kati yenu?
Mie binafsi kwa Yanga sasa hivi kuna mchezaji anaitwa Max Nzengeli, Moja kati ya mchezaji mzuri sana.
Ngeli mzuri mzuri. Mzuri mno.
Yani you have to appreciate of what people they are doing. Mtu anapoonyesha kitu mmwagie maua yake, kwa sababu mnamwangalia mchezaji brain yake anapopokea pasi, anapopesi subabu kabisa.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Lakini kuna mtu anataka anilazimishe kwamba Skudu kila siku nawaambia kabisa, jamani, yule Skudu hachezi kwa sababu gani? Yule ametoka South Africa. South Africa limechezwa kombe la dunia kule. Baada ya kombe la dunia wamejengewa viwanja vizuri, yani kuna conducive environment for football matter, kwa sababu yale mambo anayofanya viwanja vinaruhusu, afu hata mabeki wao hawana ile kukamia. Nikamwambia ndugu yangu na mtu mmoja, nikamwambia interview zote, nikamwambia yule mimi hanipi shida, ananipa shida ni yule Max. Sasa Mungu si Asumani, sijakosea. Nikamwambia hivi hivi, wewe utakumbuka hivi kuna beki Nyoso, Asukile, Inonga Baka, Fundo Chemalon, bonge la forward, bonge la beki. Akuangalie kabisa hivi hivi unapo nani. Ndio yaliyotokea jana, moja nje. Dakika ya 6 litambulishwa saa 6 na dakika 6 sekunde ya 6 katoka dakika ya 6 alafu nakacheza dakika ya 6. Mtani. Kwa hiyo yule Max mchezaji mzuri subabu kabisa. Ila kwa wengine naona tu ni wa kawaida tu.
Max wamepata mchezaji.
Sawa ndugu yangu, tugeuke upande wa pili.
Yes.
Anapenda siasa sana. Umemuuliza mchezaji mmoja amezunguka, ameenda kuelezea Skudu, ameelezea Max. Uelewi hata structure yake iko wapi kwa mchezaji gani wamemsajili. Obvious kwa Simba wamemsajili mchezaji mzuri mpaka sasa hizi. Sijafuatilia mechi yao ya Simba Day sana, lakini mimi na imani katika usajili wamefanya Simba ni kwa Kramo. Hajaonekana viwanjani, sioni mashabiki wa Simba wakimuimba, lakini mimi na imani atapoendelea kupewa nafasi na mwalimu wa Simba ana kitu, kwa sababu huko alipotokea nimemfuatilia zaidi kwenye mashindano ya CAF Confederation akiwa na ASEC Mimosas. Fundi sana, fundi sana, yani fundi sana.
Fabrice Luamba Ngoma umemsahau?
Kwangu mimi namuona
AS Vita 2018, 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makweke Kupe, 5 Yani Kibanga la Litombo, 6 Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasengu, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Makusu Mundele. Huyo Fabrice umemsahau kweli kabisa.
mimi kwangu Ngoma hizi akawa ni mchezaji mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anaenda kwenye majeraha week out week in, wiki hii amecheza, wiki ijayo hajacheza. Si mchezaji wa kumtemu kama mchezaji mzuri. Ukitaka tuongelee hivyo nitakutajia wachezaji ambao ni wazuri kama kina BM Bernard Morrison. Lakini kwa sababu ya changamoto za nje zinakwamba Fabrice Ngoma kwangu ni usajili wa kawaida sana, yani usajili wa kawaida sana. Shukrani. Shukrani sana.
Shukrani.